Leo hii zaidi tulikuwa tuna wageni wetu ambao wametoka kwenye World Bank na zaidi wamekuja kuangalia masuala ya building codes ambayo zingeweza kutusaidia kwenye mambo tofauti yanayohusiana na majengo yetu. Na kwa leo zaidi wameongelea vitu vya inception ambayo tungeweza kujua basic vitu gani ambavyo vinatakiwa viangaliwe wakati wa maandalizi haya building codes ambayo yanahusisha matumizi mbalimbali ya majengo, lakini unaweza kusema material ambazo zimeweza kutumika kwa zamani na sasa, lakini na baadaye vipi ambao sisi tunaweza tuka propose kwenye material haya. Lakini chengine zaidi kiliangalia majengo hayo vipi yangeweza kukaa kwenye mazingira tofauti, lakini zaidi kwa kulingana na context yetu tuliokuwa nayo pamoja na watumiaji wenyewe wa majengo hayo, ili kuweza kuandaa building codes ambazo zingeweza kufaa. Kwa hiyo kuna taasisi mbalimbali ambazo zimeweza kushirikishwa ili ziweze kuja kutoa mawazo na kuweza kufanikisha swala hili la uandaji wa hizi building codes. Kwa hiyo baadaye kutakuwa kuna majumuishi ambayo yatahusisha pia wadau mbalimbali ambao wangeweza kutoa mawazo yao na kuangalia vitu gani ambavyo vinafaa, kwa sababu zaidi kinachoandaliwa hapa sio tu standards, lakini vitu ambavyo vitakuwa zaidi viko more functional, vinafanya kazi zaidi. Kwa hiyo kwa leo zaidi vitu ambavyo tumeweza kuvipata ni hivyo, na mwendelezo wake hii program itakuwa kwenye miezi mingine inayofuata ikiwemo mwezi wa 9 ambao zaidi tutaangalia masuala ya stakeholders, vipi tumeweza kukifanya hichi kitendo cha mwezi wa 8 na kuweza kukipatia mawazo zaidi. Lakini baadaye mwezi wa 10 kutakuwa kuna ripoti yenyewe ambayo imekamilika ili iweze kuja kutolewa